1 verse 4 to 4. Then I will give you faida za uaminifu. Kuna watu ambao si waaminifu hata kwa kutoa sadaka. Kuna watu ambao wamekuwa si waaminifu kwa kazi ya Mungu. Even kuna pastors ambao si waaminifu kwa kazi ya Mungu. Praise the name of the living God. Unapata huyu pastor, Mungu amempatia neema fulani, na ile neema inafanya kazi, lakini kwa sababu si mwaminifu na ile madhabahu, madhabahu haiwezi kainuka, watu hawezi wakabarikiwa, watu wamekaa hivyo tu kwa sababu hakuna uaminifu. Katika grupu ambazo mko na mnaongozana pale, kama hiyo kikundi hakina uaminifu, kitakaa stagnated. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Daniel chapter 6 verse 1. Hebu tusomee pale mtu wa Mungu. Daniel chapter 6.
Danieli 6 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120
Ilimpendeza.
wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao,
Ndio. Danieli alikuwa mmoja wao.
ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Endelea.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Aha. Asante, endelea.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Kumweka
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu
sana kupata sababu.
za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Yes. Thank you. Ifika hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka tuangalie historia hii ya Mfalme Dario. Huyu ni mfalme na ako na kila kitu. Ako na mali mingi, ako na pesa, ako na magari. Basi ikawa mfalme, kwa sababu yeye ndiye kusema, akawa na watu ambao anaamini. Sorry, watu ambao anategemea. Ndio Biblia inasema kwamba mstari wa pili wa kwanza inasema ikampendeza kuweka juu ya falme maliwali 120 wenye juu ya ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maliwali, maakida, waandishi, akawa ako na watu ambao anategemea. Praise the name of the living God. Unajua unaweza kuwa unategemea mtu lakini hujaweka imani yako hapo. Hapo kuna tofauti. Unaweza nitegemea lakini imani yako haujaiweka kwangu. Why? Kwa sababu mimi si mwaminifu. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba akawaweka juu watu hawa, kila kitu chote ambacho alikuwa anataka alikuwa anawauliza. Lakini katikati ya wale watu akainua wengine watatu juu ya wale 120. Even though aliweka wengine watatu, hata wao hakuweka tumaini lake kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba katikati yao kulikuwa na mmoja. Inapenda sana hii. Kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa anaitwa Daniel. Katikati ya watu 120. Kwa nini watu wanaweza enda kufanya interview lakini watu 100 wanaambiwa arudi, lakini mmoja anachukuliwa? Kwa sababu Jehova akiangalia anaona mtu huyu ndiye anaweza fanya kazi kwa sababu ni mwaminifu. Sijui kama unaweza kunipata vizuri. Maandiko yanasema kwamba akaweka watu. Mtu wa Mungu, tusomee mstari kwanza. Tusomee hapo namba 2, hapo namba 2 na namba 3 na umalize namba 4. Akaweka nini?
Mstari wa pili.
Kulikuwa na nini?
Na juu yao akaweka wakubwa watatu,
Na juu yao akaweka wengine watatu.
na Danieli,
Na Danieli, mtu mmoja aseme Danieli. Sema Danieli kwa nguvu.
Danieli.
Naomba leo Bwana atafute Danieli ndani ya nyumba hii.
Ha.
Sijui nani atapatikana, lakini kabla ibada ifike mwisho, hata kama ni saa 12, Bwana atajitafutia mtu ambaye ni mwaminifu katika kazi yake na katika ndoa yake.
Hallelujah.
Mtu mmoja Mungu amweke roho ya uaminifu. Kanisa hii tungekuwa mbali sana. Pastor, tungekuwa mbali sana. Hatungekuwa hapa Nairobi. I think tungekuwa Kitale. Tukiwa tumeshaondoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maisha yetu imekaa mahali pamoja.
Kwa sababu hatuna uaminifu. Hakuna misingi ya kuonyesha uaminifu. Danieli kulikuwa na hao watatu, akainua watatu juu. Na katikati yao kulikuwa na Danieli. Nisome hapo. Kulikuwa na Danieli.
Mstari ni wa pili. Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Na juu yao akaweka wakubwa watatu. Na Danieli alikuwa mmoja wao. Ili mawaliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali,
Basi Danieli huyo akapata sifa kuliko wakubwa wote,
kwa kuwa roho bora
kwa sababu roho bora.
ilikuwa ndani yake.
Si mtu asema amen. Ninakuombea leo Mungu akupatie roho bora katika jina la Yesu. Sio bora roho, kwa sababu ukiwa na bora roho utakuwa na roho mbaya ya vita, utakuwa na roho ya wizi, lakini Bwana akupatie roho bora. Upe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Roho bora, roho bora inaweza muabudu Bwana. Roho bora inaweza muinua Yesu. Roho bora inaweza fanya kazi ya Bwana. Roho bora haiwezi ikasukumwa kwa sababu ni roho. Upe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Bora. Amen.
Ambia rafiki yako Mungu hataki mbora roho. Usilete ubeba wa usuba. Yaani ngai ambia ekwe yake una nusu winzini wa kunena. Kwa bano. Yeah. Ambia rafiki yako hataki mbora roho. Siongee naye, mwambie hatutaki mbora roho. Pastor, Bwana asifiwe, tuko pamoja kiroho. Nini? Hatutaki mbora roho. Tunataka roho bora. Roho bora inakuanga kanisani. Roho bora lazima yatendi ibada. Roho bora si ya kutumana kutuambia tuko pamoja kiroho. No, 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 hatuko pamoja. Roho bora inaingianga isikie neno. Kwa sababu roho bora ilikuwa ndani ya Danieli. Endelea hapo mtu wa Mungu.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu
Ilikuwa ndani yake. Na mfalme akaazimu kumweka Danieli juu ya ufalme wote.
kumweka Danieli juu ya ufalme wote. Mstari wa 4.
Na mstari wa 4 anasema nini?
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana.
Mawaziri. Ngoja fika hapo kidogo hapo kwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani walikuwa 120 pastor. Walikuwa 120. Yaani watu ambao ni uncountable. Watu walikuwa wamechanguliwa kuwa maakida na watu wakubwa. Na sasa katikati yao kukainuliwa wengine watatu watakaofanya supervision ya kusupervise wale wengine. Na katikati ya hao wote kukakuwa na mmoja ambaye ako na roho bora.
Bora.
Kumbe 120 walikuwa na bora roho. Wale ambao ni watatu walikuwa na bora roho. Jehova hataki 1 is 120, hataki hao watatu, anataka mtu mmoja ambaye ako na roho bora. Ninaomba mchana leo Bwana, kama vile uishiayo, ujitafutie mama ambaye utamweka roho bora, ujitafutie mzee ambaye ako na roho bora, ujitafutie sister ambaye utampatie roho bora. Upe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Katikati yao, ninapenda hiyo, katikati yao ninaongea kuhusu uaminifu wa Bwana katika maisha yako. Uaminifu wa Mungu kwako. Uaminifu wa Mungu kwako. Bwana hataonyesha uaminifu kama wewe hautaonyesha uaminifu. Mungu afanyangi kitu ambacho wewe mwenyewe kwanza hajaona vile umefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka Mungu akupeleke level ambayo haina watu wengine, lazima uwe mwaminifu. Na uaminifu hautaanzia juu, utaanzia kwa kile kidogo. Unapatiwa 100, unaambiwa rudisha change, unaweka kwa mfuko basi. Unasema hiyo ni ya peremende. Uaminifu wako unaanza kubibia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna sometimes wale Wahindi wametuanjiri sometimes wanatupimanga. Wale ambao wametuajiri, I think ni wakati walikuwa wametuajiri na wale ambao wameajiriwa. Wanaweza kupatia hata 100 na kuambia niendee kitu fulani na urudishe change. Na ni mangoto le. Atataka aone. Wewe fanya vizuri please. Irudishe. Mtakuwa na rafiki, urafiki na huyo muhindi. Lakini kama wewe uko na roho bora, uko na bora roho, bora roho, ile 100 umwambie ati ho imetoka 120 mpaka nikaongeza yangu ndio ufiche hiyo ingine. Nakwambia huyo muhindi atakuchukia bure kabisa. Wanafanyanga vitu zingine. Hata huyo muhindi anaweza acha kitu hapo na aende kabisa. Na ajifanye amesahau. Hata pesa inaweza achwa hapo. Yes. Na ajifanya hata ni kama hajui kama kuna pesa iko mahali. Sio kama tuko pamoja hapo watu wa Mungu. Yeah.
Wale ambao mnafanya kazi za mijengo, si mkuweni waaminifu. Amina. Hapa nimeangaliwa vibaya. Bana, nimesema tu waaminifu. Unajua sijasema kinini inafanyika. Ya, Bwana asifiwe. Mimi nimeifanya hiyo kazi ya mjengo pa. Nilikuwa napita na misumari 5 kila siku. Hiyo kitu naona na neno kauko uni silito. Na neno huwa ndo manga ito weningi. Nina vita misumari 5 mundu angai gumo nayo. Ngusachiwa kwira ndikwatika tekira wazoxini. Na nikakusanya tu misumari twingi sana. Lakini nilikuja nikaokoka. Nilikuja nikaokoka. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba Danieli alikuwa katikati yao. Mfalme akatazama akasema huyu Danieli ako na roho bora. Roho bora ni roho ya uaminifu. Praise the name of the living God. Ako na roho bora. Maandiko yanasema nini mstari wa 4? Inasema nini? Tusome hapo.
Mstari wa 4 inasema.
Inasema nini?
Mstari wa 4 inasema, basi mawaziri na maamiri
Mawaziri na maamini
wakatafuta sana kupata sababu
wakatafuta sana kupata sababu
za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme.
Endelea.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa.
Kwa nini?
Kwa maana alikuwa mwaminifu,
Kwa maana alikuwa mwaminifu.
wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Mtu mmoja asema amen. Kumbe uaminifu unateteanga. Kwa nini watu wengi tumekamatwa? Kwa nini shetani anatustaki kila wakati? Kwa nini shetani anatufinyilia kila wakati? Ni kwa sababu hatuonyeshi uaminifu kwa Bwana. Kumbe uaminifu unateteanga watu wa Jehova. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakasikia vile ambavyo kazee ameinuliwa. Ameinuliwa. Wakasema hapana, lazima tujue kwa nini huyu mtu na tumekaa hapa sisi wote na yeye ndiye ameinuliwa peke yake, amepatiwa mamlaka. Kuna mtu ambaye anaweza kukutegemea, lakini pastor hata kupatia funguo za mahali ambapo anaweka pesa kwa sababu yeye si mwaminifu. Even though anakutegemea kwa hiyo kazi yake. Sio watu wote wanaweza fanyishwa supervisor. Sio watu wote wanaweza patiwa funguo za store. Imejua boss wako atakutumia kutoka 6 to 6, lakini funguo za store hauwezi ukapewa kwa sababu ndani yako kuna bora roho, hakuna roho bora. Praise the name of the living God. Huwezi ukapewa. Nakwambia huwezi pewa za store. Mungu anaangalianga ndani ya moyo. Anaona mtu huyu ni mwaminifu. Anaingia ndani ya mkubwa, anamwambia huyu ukimchangua kuwa storekeeper, hakuna matido itaenda. Kila kitu akuwa sawa. Nakwambia unaitwa. Unaitwa hapo. Unaambiwa kuja leo hii tunataka tukufanye, tukufanye, tukufanye. My daughter mmoja akanipigia simu juzi akiwa na huko nje. Kuna ile kazi anafanya. Ananiambia baba, shikilia maombi kabisa. Kabisa ni kwa nini? Nimeitishwa karatasi zangu, kila kitu nimeitishwa na mkubwa. Wanataka kunifanya kuwa secretary. Yeah. Secretary. Na ukitoka hapa hukuenda kama secretary, unaenda tu kufanya kazi. Nataka kufanya kuwa secretary. Nikamwambia kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe unakuanga mwaminifu, naye ni mwaminifu kusema kweli. Huyo my daughter ni mwaminifu. Ikifika mwisho wa 10, pesa yake hawezi kula pasta kama hajaweka kwa account, kwa tithe. Na wacha hivyo, anaweka tithe na anatuma ingine, anambia baba, hiyo ni ya shukrani kwa sababu ya huu mwezi umeisha vizuri. Hiyo ni ya shukrani kwa sababu nimejengea mama yangu nyumba. Hiyo ni ya shukrani. Kuna kati alinituma, na hapo ndipo sasa I think upendo uliingiliana hapo. Mama anajua. Kuna kati alinituma nikamnunulie shamba. Nakwambia hiyo siku ndio nilipata 100,000 kwa simu yangu. Nakwambia hiyo simu nilikuwa nashika na mkono namna hii. Naona nikiweka kwa mfuko inaweza potea na pesa. Na nimeshika vizuri. Hata ikiwa kwa mfuko nimeshika. Ni maana imebeba 100,000 nikanunue shamba. Tulipoenda kule wale watu ambao tulikuwa tunaongea na wao sasa watuuzie shamba. Unajua kumbe mkubwa anasikianga hivyo. Mungu akufanye kuwa mkubwa. Inakuanga na maringo ingine imeokoka. Ukijua wewe ndio boss na wewe ndio konazo. Unachukuanga simu za jaro. Hello. Yeah, tuibao kiate nini? Na baikindu.
Nataka aendelee na meeting, mimi niko ndio niko na pesa. Kwanza nisikia tu message karia, naona ni kama mtu amenipigia ndio aone nimeenda kuchukua simu. Maana mimi ndio niko na pesa. Nilitembea na maringo aje, si Mungu anifanyie muujiza ingine kama hiyo. Hata wewe kwa jina la Yesu. Hello! Bwana akufanyie hiyo. Bwana asifiwe sana. Na imagine huyu ni mtu ambaye hajui kwetu pastor. Ni siku moja alikuja anga Huruma nikamwombea, hiyo line ya kwenda nje ilikuwa imefungana. Na kutoka hapo connection ikaingia. Ikawa sasa mimi ndio sasa baba. Si yule wa 2022. Ikawa mimi sasa ndiye baba. Bwana asifiwe sana. Kila kitu yote inapitia kwangu. Kitu anataka kufanya lazima aulize. Kila kitu sasa ikafika hapo wa kuaminiwa na 100. Unajua mtu mwingine angetumiwa hivyo na maana yake nilikuwa na shida. Maana sikuwa na pesa, sikuwa na kitu. Hata 200 sikuwa nayo. Na niko na 100. Bwana asifiwe sana. Na nilitumia zangu. Kwanza nilitumia zangu, kesho yake ndio sasa nilitumiwa. I think tulikuwa na huyu mzee. Ah, mzee, thank you. Ni kweli ama si kweli? Jumkule mtumia tio. Na ina haki Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye alikuwa witness. I think wao mlikuwa mnaandika karatasi. Boss akiwa anaongea na simu. Hello. Walikuwa wanakaa chini nikiongea. Sasa ikafika mahali pa haya sasa tunataka pesa sasa mlete. Naambia sisi tulipanga. Tuliwaambia aje tulipanga na simu. Tulipanga cash. Sasa zingine njichoche. Chiko kangu umeshengu nenge cash. Hapana. Mwambie nalipanga na simu. Leta till number. Ndio anjua hata unajua till number. Unajua kuona watu wakienda kwa simu wanauliza till number ndio ngani, hebu nionyeshe. Bwana asifiwe sana. Yeah. Wakasema okay, sisi hatutaki mkitupatia na till, maana tusimu twetu sijui ni tuvuliza sijui nini. Tumulika mwizi, thank you. Walitumia hiyo language. Tukaambia sasa tuende ile town ambayo tunaweza pata hii pesa yote. Tulienda mbali sana. Ya tukatoa pesa yao pastor, tukaingia mahali kabeseni. Karia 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 boss. Karia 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 mkubwa. Hiyo siku nilionja ukubwa. Hii mwaka isiishe Jehova kama sijaonja mara ya pili na ya tatu kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So ninaongea nikisema kana kwamba ukiwa mwaminifu na Mungu ataonyesha uaminifu kwako. Hiyo ndio inakuanga. Bwana asifiwe sana. Kutoka hiyo siku pastor, mlango ikafunguka na wa connections zikaingia, na si mmoja ako nje na si watatu ako nje, niko na wengi sana. So ufuatilia hata transformation nasikia, oh tuko wapi? Tuko Saudi, tuko wapi? Dubai, tuko wapi? Kuna mwingine ako Iraq. Juzi akanitumia sadaka nzuri sana, nikakaa chini nikahesabu nikiwa nimekaa chini, nikasema Yesu ni Bwana. Praise the name of the living God. So pokea roho ya kuwa mwaminifu. Pokea roho ya kuwa mwaminifu. Onyesha uaminifu. Uaminifu yaanzie pale huko my brother. Hapo tu kwa mke wako, onyesha uaminifu hapo. Lakini kama zingine unaweka kwa soksi, na zingine unakanyangia chini, na furuta soksi ukanyangia hapa. Naambia no yana gini ingia yo. Na ongili wikite kiatoni. Siku moja utafuta hiyo socks na usahau. Na mama ndiye anavuanga. Nakwambia apate ngiri hapo. Zile worship mama ataimba hiyo siku without keyboard. Without keyboard. Zitakuwa zinashika Inooro FM. Itasikika mbali sana. Without keyboard. Unashinda mama hizi songs ametoa wapi? Ndugu, ni kwa sababu wewe si mwaminifu. Na Mungu ni mwaminifu kwa mama. Kamwambia nitakuonyesha hata isahau kwa soksi. Si mtu apokee roho ya uaminifu kuanzia leo. Maandiko yanasema kwamba mfalme alipoweka Danieli juu, wale maakida wengine askari wakaleta shida, wakasema hapana, tunataka mtu huyu tumtafutie makosa ili atolewe pale juu. Kumbe uaminifu unateteanga. Watatafuta makosa kwako lakini hawatapata. Halo, watatafuta vile ambavyo watamaliza biashara, lakini maana wewe ni mwaminifu kwa fungu la 10, hawatamaliza biashara. Hawawezi wakamaliza biashara kwa sababu ya uaminifu. Biblia inasema kwamba wakatafuta kona zote ili waone vile ambavyo wanaweza fanya. Maandiko yanasema ni mstari wa 4, hawakupata nini?
Mstari wa 4.
Inasema nini?
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Mawaziri na maamini wehe sasa mshtaki nani? Ehe. Sema mambo ya ufalme, endelea. Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu akusaidie kuanzia leo, akupatie roho bora ya uaminifu. Haleluya. Ukiwa mwaminifu kwa kutoa fungu la 10 kwa kile kidogo unapata, nakwambia kuna mashetani mengine haiwezi kapita, yaani ikapita mpaka ikuje kwako. Watajaribu kukuja, wajaribu wakuja, sema leo tuko na Anton, leo tuko na yeye. Wanaambia usijaribu, Anton ni mwaminifu. Acha mambo ya huyo pastor mboe, pastor niombe, pastor nifungue, kuna kitu ambacho sasa wewe nitakufungua ni sawa. Lakini hiyo siku nyingine nitakuja nikufungue. Jamani, nitashinda kitu moja kukufungua, kwani kifunguo unapotezanga tukifungua. Bwana asifiwe sana. Unajua hiki kifunguo kila kitafanya ufunguo huu malaika wa Mungu auweke ni uaminifu. Uaminifu my son, uaminifu. Uaminifu tu. Zile biashara mnafanya, fanyeni kwa uaminifu. Hayulo, Bwana asifiwe sana. I think tuko pamoja. Pale nyumbani mama anangojea uweke kitu, umtumie ka kitu. Kuwa mwaminifu. Hata kama ni 100 wewe mtumie hiyo. Namwambie mama kesho tuamini Mungu. Si utuma utetete oteta. Si kutuma ukiwa unapiga kelele, kila wakati mnashindanga hapa mnikisumbua, kila wakati hapa ni mimi, hakuna mtu mwingine, simuitishe nani. Hapana ndugu, nyamaza kimya. Mama tu wacha chukua hiyo 200 kwa sababu naye Mungu sijampatia yake na mimi nimpatie yake. Ndio nifunguliwe kesho nitume 500. Pokeeni hiyo roho ya uaminifu kuanzia leo. Praise the name of the living God. Hiyo kazi ambayo unafanya, fanya kazi ni kama yako. I think maisha siku hizi ndiye hata sana sana kaanga na funguo za hapa pastor za hivi. Yeah? Kwa sababu tumeona ni mwaminifu. Amen. Unajua mimi niliwahi pata watu wengi wa keyboard hajui kutithe. Sijui kama wako hapa ameshaenda, si wako hapa. Watu wengi wa keyboard hawajui kutithe. Ni kweli. Lakini huyu ni tither. Hiyo sasa ndio nimemsoma na hiyo. Nikajua huyu si mwizi. Si mwizi. Yeah. Sasa nikaona ni mwaminifu. Halo, sijui kama tuko pamoja. Nimesema unaweza tegemea mtu lakini ukose kuweka imani yake kwako, imani yako kwake. Unamtegemea ni sawa, lakini imani yako haiko kwake. Kwa nini mfalme alitegemea watu lakini hakuweka imani kwao? Kwa sababu alijua watu hawa si waaminifu. Lakini akawategemea, lakini imani akaweka kwa mmoja. Akajua niko na imani na Daniel, nikimwachia funguo za store hakuna kitu kinaweza potea, hawezi akaimba. Naomba Mungu ajitafutie kwako leo hii, aweke roho nzuri ya uaminifu katika jina la Yesu. Faida ya kwanza ya uaminifu wa Mungu kwako. Faida za uaminifu kwa Mungu katika maisha yako. Number 1, uaminifu wa Mungu ni mwingi. Hiyo ni faida ya kwanza. Kuna mtu anauliza sasa, pastor hapo amesema aje? Faida ya kwanza, uaminifu wa Mungu ni mwingi kwako. In other words, mwingi inamaanisha aje? Palipo na uaminifu wa Mungu hakuna kupungukiwa. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo kuna uaminifu wa Mungu, Mungu akionyesha uaminifu kwako, hakuna kufungukiwa siku hata moja. Wengine wakilia wakisema kwamba uchumi ni mbaya, kwako hutaona uchumi kama ni mbaya, kwa sababu uaminifu wa Mungu ni mwingi. Kwa hivyo faida ya kwanza ni uaminifu wa Mungu ni mwingi. In other words, ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, naye Mungu ataonyesha uaminifu wake kwako na hakuna siku utapungua. Praise the name of the living God. In the book of Psalms nasema nini? Psalms 36. Kwa Mungu Psalms 36:5. Inasema nini?
Zaburi 36
Mstari wa 5.
36 mstari wa 5 inasema, Ee Bwana, fadhili zako Zafika hata mbinguni.
Inasema nini? E Bwana, Zafika hata mbinguni.
Uaminifu wako hata mawinguni.
Uaminifu wako hata mawinguni. E Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni na uaminifu wako hata mawinguni. In other words, uaminifu wako hauna kikomo. Uaminifu wako Bwana kwangu. Kuna wakati ambapo nilipitia mambo ambayo Bwana ni mabaya, lakini uaminifu wako haukufunguka kwangu. Uaminifu wako Bwana haukuondoka. Even though watu kuna siku ambayo waliniacha, lakini Bwana uaminifu wako haukuondoka kwangu. Hiyo ni faida ya uaminifu wa Mungu kwako. Na uaminifu wa Mungu utakuwa mwingi kwako, nawe kwanza kama utakuwa mwaminifu kama Danieli. Alichaguliwa pamoja na wao, lakini wakamgeuka. Watu wanaweza kugeuka, lakini hata kama watakugeuka, uaminifu wa Mungu kwako utakuwa mwingi sana. Ninaongea na mtu ako hapa, hata kama wamekukataa, uaminifu wa Mungu kwako ni mwingi sana. Haleluya! Hata kama wataki stari yako, wewe wachana na wao. Uliwaita wakusaidie, lakini hawakukuja. Wachana na wao. Uaminifu wa Bwana ni mwingi sana. Atatafuta watu wengine wakuja kwako. Ambia rafiki yako, achana hao wengine waende, achana wao waende. Mwambie achana wao. Chukuniambia ati huyu fulani, achana wao waende. Uaminifu wa Mungu ni mwingi. Atanguza mtu hapa hapa asimame na wewe. Na wale wa nyumbani maana walikataa, kila ambacho unafanya lazima kitafanyika. Kitafanyika kwa jina la Yesu. Kitafanyika hata kama wa nyumbani hawako, hata kama walikataa wakusindikisha peleke hiyo mbuzi, wachana na wao. Uaminifu wa Mungu ni mwingi sana. Ataonyesha uaminifu kwako. Atatafuta watu wengine outside ambao wameona ukoo na wao wakupeleke hiyo chadhi, na itakuwa heri. Si mtu asema amen. Hiyo ni faida ya kwanza. Ndio sasa nataka nikuprepare kuambia na kwamba kuanzia leo nataka pastor leo tuweke msingi ya uaminifu. Kama vile Mungu tumpatie ibada leo hii ya kumwabudu, tumwambie Mungu vile tunakuabudu leo, tuonyeshe uaminifu wako katika maisha yetu. Tuonyeshe uaminifu wako katika JKS. Watu wengi wametukataa, wengine hawataki stori zetu, lakini Bwana wewe ni mwaminifu. Uaminifu wako uonekane kwetu. Tumpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Psalms 119 nasema nini? Psalms 119. Psalms 119.
119.
19 138. 119 138.
Mstari wa 138.
Thank you my God.
Inasema 130 inasema
Yeah.
umeziangiza shuhuda zako kwa haki
Umeziangiza shuhuda
na kwa uaminifu mwingi.
na kwa uaminifu mwingi. Umeziangiza shuhuda, umezifanya shuhuda. Bwana asifiwe sana. Zako kwa haki. Nimekuwa na testimony. Kiingereza sema thy testimony is that thou hast commanded. Kiingereza kingine nasema nini? Kama kuna Kiingereza kingine nasema nini? Pastor yako Kiswahili nasema nini? Kiswahili yako ni tofauti, si ndio? Hebu tusomee yako pastor. Inasema? Yeah. Amen. Hapo nimefika hapo. Nimefika hapo. Hallelujah. Praise the name of the living God. Umeziangiza shuhuda zako kwa haki. Umezifanya shuhuda zionekane kwangu kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Praise the name of the living God. Na kwa uaminifu mwingi. In other words, niko na ushuhuda Bwana kwa kile umenifanyia, kwa sababu uaminifu wako umeonekana kwangu ni mwingi sana. Hallelujah. Si mtu apokee tu neema tu kuanzia leo ya Mungu aonyeshe uaminifu kwako katika jina la Yesu. Ukiwa na neema ya Bwana kwa Mungu, Mungu ataonyesha uaminifu. Hallelujah. Namba 2, kwa jina la Yesu, uaminifu wa Mungu haufungwi na muda. Au uaminifu wa Mungu kwako haufungwi na muda. In other words, hauzuiliki. In other words, hakuna kitu ambacho kinaweza zuia Uaminifu wa Mungu kwako. Mwimbaji akaimba wimbo akasema kwamba najua Bwana atatenda hata kama itachukua muda. Aliyetenda sasa Bwana atatenda. Ni mwimbaji ameimba hizo nyimbo. Praise the name of the living God. In the book of Psalms 119:89, mahali tulikuwa 119:89 to 90. Inasema nini?
Mstari wa 88 na 9 inasema, He Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Yeah. Inasema nini? E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni. Endelea.
Mstari wa 90, uaminifu wako
Uaminifu wako.
upo kizazi baada ya kizazi, umeiweka nchi nayo inakaa.
Ninapenda hiyo Nayo Bwana Yesu asifiwe sana. E Bwana, neno lako lasimama imara hata milele. Uaminifu wako, ninatafuta hii kwa sababu nimesema kwamba uaminifu wa Mungu haufungwi na muda. Ni baada ya kizazi baada ya kizazi. Hata tukiondoka leo, pastor, tukiondoka kizazi hiki, kizazi hiki bado kita experience uaminifu wa Bwana, kwa sababu uaminifu wa Mungu haufungwi na muda. Ni kizazi baada ya kizazi. Wazazi wetu walikuwa wameonyeshwa uaminifu, na sisi tukakuja tukaonyeshwa uaminifu, tunaondoka. Tukiondoka uaminifu wa Mungu utaendelea. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nakuombea leo uaminifu wa Mungu kwako uendelee mpaka mahali Mungu anataka ufike katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Wale ambao wanakuchimbia mahali uingie, hauingii mapema, utakaa miaka mingi kwa jina la Yesu, kwa sababu uaminifu wa Bwana haufungwi na muda, haufungwi na mazingira, hapana, haufungwi na roho yoyote. Hata leo ukifutwa kazi, uaminifu wa Mungu haufungwi na kufutwa kazi. Haufutwi. Kesho yake Mungu ataonyesha njia nyingine uingie. Haleluya. Wakati ambapo pastor tulitoka huko tukabomolewa kanisa, bado Mungu alibaki kuwa mwaminifu. Hakutuacha. Tulipoenda Mathare North hakutuacha. Tulipokuja Huruma hakutuacha. Tumetoka Mowlem. Yeah? Uaminifu wa Mungu umepungua. Amekuwa mwaminifu. Wale ambao wamekuwa ikipungua ni watu. Ambia rafiki yako na kuwekana na andwa asma kwako na kukobu. Wachana wao waende.